Shalome, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Ni jambo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu wetu mwaminifu asiyebadilika. Ni kwa neema tu alionionea ili niweze kuiona siku ya leo, ni kwa fadhili zake niione siku ya leo na kuifikia saa hii. Na wewe pia mtoto wa Mungu mahali ulipo katika pande nne za dunia, ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu uifikie saa hii au ione siku ya leo ungali hai. Mimi na wewe sio kwamba tumewazidi wale wengine ambao wamebadilisha majina yao ya kuitwa marehemu. Inawezekana kuna ambao ulikuwa wafahamu, kuna ambao umepata taarifa, kuna ambao hata kuwasindikiza tumeweza kuwasindikiza au umeweza kuwasindikiza, umesikia na wenyewe sio kwamba alikuwa wanapenda wasiishe, walikuwa wanapenda waione siku ya leo, lakini hakuwezekana, kwa kuwa Mungu anatenda yale anayotaka. Na tujue tena tu katika mapambano, kama Ibilisi alikuja kuua na kuchinja na kutenganisha, na tupiganane ili tusiondolewe au tusiibiwe muda ule, muda ambao Mungu ambaye alituandalia, ambaye iko naye, ili tujiteteye na tupiganane na ule mwovu shetani. Tumusifu Yesu Kristo. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu, tuseme asante na tunyenyekee chini ya kiti chake cha enzi, na tumusihi muda ambao ninabakiza, muda ambao nabakiza katika hapa ugeneni, hapa duniani, hapa ambapo tunapokuwa wasafiri, tumuombe Mungu atulinde na tutimize ahadi yake na tuishi maisha ya kumpendeza, maisha yote ambayo anabakia tunabakiza kuishi hapa ugeneni. Karibuni basi tunyenyekee mbele za Mwenyezi Mungu, tuombe. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina lako la mwanako Yesu Kristo Nazareti, ninakuja mbele zako mimi pamoja na msikilizaji wangu tukisema asante Baba, wewe niwe Mungu peke, hakuna Mungu mwingine acha kuwepo au atakapokuwepo, ila wewe Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Unatukuka, wewe ni mtakatifu wa watakatifu. Ninasema asante mimi pamoja na msikilizaji wangu kwa neema na fadhili umetuonesha ufikisha siku ya leo au saa hii tungali hai. Tumeelewa kama sio ujanja tungeweza kutumia, sio fedha, sio mamlaka yetu, sio cheo, sio siasa, sio elimu, lakini tumeelewa kwamba ni kwa neema na fadhili zako e Mwenyezi Mungu hatujawazidi wala ambao wamebadilisha majina yao. Tumeelewa kama hatujawazidi, na wenyewe walitamani kuiona siku ya leo, lakini hakuwezekana. Sio kwamba alikuwa wametenda maovu, wametenda dhambi utuzidi, lakini itakuwa sio ukweli. Tunajua kwamba ni kwa neema na fadhili zako ili unaofanya kila jambo unavyotaka we mwenyewe. Basi e Mungu, unanyenyekea mimi pamoja na msikilizaji wangu chini ya msalaba wako Bwana Yesu. Ninakuja kwanza mimi binafsi, ninasema peleleza moyo wangu, ninanyenyekea chini ya msalaba wako Yesu. Nikague, kagua moyo wangu, nikikuta nimeukosea unifue kama mfuaji anavyofua nguo nyeupe. Nifinyange misifike na siafa, niponde, siniko chochote. Ninaishi ulimwenguni, ningali ninaishi ulimwenguni ambao umekuwa Sodoma na Gomora, unaotoa harufu ya dhambi. Ulimulinda mtumishi wako Lote, na mzidi kunilinda. Naomba uangalie, tazama katika maongezi yangu, tazama katika kuwajibika mbele yako au kuwahudumia watoto wako. Angalia mahala ambapo sikuweza kuwahudumia kama ingenipasa niwahudumie, kama wewe ambao umekusudia niwahudumie.
Unihurumie na unisafishe, unitakase katika mawazo yangu, fikiria zangu zote, nioshe, nisafishe. Yesu, ninakusihi kila mara, usiruhusu hata siku moja ili dhambi kuwe na makao ndani ya moyo wangu, ila uzidi kuninyunyuzia kwa damu yako Bwana Yesu. Asante, asante kwa kibali cha siku ya leo. Unikubalie basi niwalete watoto wako wa kiume na kike wanaojinyenyekesha wakiomba toba na msamaha. Yesu, uwarehemu, watakase, wanakuja chini ya bomba ya utakaso wakitamani waoshe na wasafishe. Warehemu, wasafishe Yesu, wapate kibali kamili. Ulisema maombi ya mwenye dhambi ni kelele, ili maombi yao asigeuke kuwa kelele mbele ya uso wako, ila apate kibali mbele ya utukufu wako. Asante Bwana Yesu. Ndiyo Baba, ni kweli niko mahali hapa, sio kwa ajili ya utukufu wangu, lakini ni kwa ajili ya utukufu wako, e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Ndiyo maana ninakusihi, achilia neno la maarifa, achilia hekima ndani yangu, chukua nafasi ndani yangu. Kuanzia muda na saa hii, mimi nikuwe chombo tu, lakini wewe ukuwe kiongozi. Tumia midomo yangu, nyunyuzia midomo yangu, nipe ninene kama umekusudia ninene siku ya leo. Nipe niseme, nilishuhudie neno lako kama umependa, umekusudia leo nilishuhudie. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Achilia Roho Mtakatifu akatawale kipindi hiki. Achilia wingo wako, e Roho Mtakatifu, ukashuke kuwe mwalimu, mwalimu mkuu, ukaongoze. Roho wa Mungu ukashuke kama njiwa, na wingo wa Mungu ukafunike maeneo haya. Nakusihi e Mwenyezi Mungu, fungua moyo wa msikilizaji wangu, ili neno la leo tena imutie nguvu, imufariji, imuinue tena, imupe ukua kiroho na kuzidi utafuta uso wako, e Mungu Mtakatifu. Basi ninaomba unyamanzishe shetani, nami katika jina lako Bwana Yesu ninafunga mamlaka yote ya kuzimu. Ibilisi katika muda na saa hii hana mamlaka ya kuweza kuisamaratakoromokotika ramakasaka ramakasakoromokosikka kuweza kuizuru huduma hii. Hana uwezo tena, hana nafasi katika muda na saa hii. Utawala wake wote umefungwa kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante Mungu wetu mwaminifu. Basi utukufu na heshima ni vyako, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Basi kabla ya kuendelea, nichukue nafasi hii nianze nimshukuru mtoto wa Mungu wa kike na kiume ambaye anaokuwa anajitoa na kuniombea. Kila mara ninaukumbusha mtoto wa Mungu mahali ulipo, usisahau kuniombea kwa ajili ya huduma hii. Kila mara ninasema Ibilisi napinga huduma kama hizi, na ndio maana ninasema kila mara, wewe unaobarikiwa katika kupitia maombi haya, wewe ambaye umekutana na Mwenyezi Mungu kupitia maombi haya, nakusihi usisahau kuniombea, usisahau kuniombea, usisahau kumwombea mtumishi wa Mungu Jesca Joseph na utuma kwenye marekodi maredio. Usisahau kumwombea na muombee na watumishi wote, ili waweze kufikisha ujumbe kama vile Mungu anavyotaka waufikishe. Niombee Mungu aende kunipaka mafuta, Mungu azidi kuniongezea nguvu tena. Lakini ninakuombea na wewe, ninakuombea mtoto wa Mungu unaoniombea. Kuna mbao na wale wanaojiachilia, wanaoacha kula na kunywa, wanaoniambia waziwazi, wanaojiachilia muda kadhalika, masiku kadhalika kwa ajili ya kuniombea, kuombea huduma hii. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki, azidi kujaza nguvu mpya, akupake mafuta mabichi, na endelee tena kukupa afya katika kazi unayoifanya, ili siku moja na uvikwe taji ya ushindi. Mtoto wa Mungu, na tena muombee na wale wanaoniunga mkono, na yule yote atakapoweza kutunga mkono. Kila mara ninasema katika kundi ya waombezi tunaosaidiana, wanahitaji tena masimu ili tuweze kuwasiliana na upokea ujumbe haraka. Inawezekana, lakini omba. Kila mara ninasema usitowe au usisaidie chochote au huduma yoyote bila kumshirikisha Roho wa Mungu, bila kumshirikisha Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ni mwaminifu, atakapokuambia anachokuambia na uweze kutimiza kila anachokuambia. Na pia ninazidi kukujulisha mtoto wa Mungu, kwa yule anahitaji kuniunga mkono katika safari hii ninaoanza, ninaelekea katika safari katika huduma na kuelekea Tanzania katika mwezi wa 9, mwanzo wa mwezi wa 9. Mtoto wa Mungu, na penyewe unaweza kuwasiliana na mimi au unaweza kuwasiliana au kupitia ile njia ambayo ulipitia mwanzo ya kunisaidia nilipokwenda Tanzania. Unaweza kupitia kwa njia ile ya namba ya M-Pesa ya mtumishi wa Mungu Mikas Jeremia Barnabas kuweza kunisaidia. Kama vile ninavyosema, nimekwisha sema, lakini kila jambo naolifanya kwanza mushirikishe Mwenyezi Mungu. Muombe Mwenyezi Mungu ili uelewe unaolifanya ina maana au inafaa. Tumusifu Yesu Kristo. Namba yangu ninazidi kusema ilibadilika. Namba kwa wale wanaotafuta, namba yangu ni kujumulisha 31 halafu 6 halafu 4 4 halafu 6 halafu 5 halafu 4 halafu 2 halafu 5 halafu 6. Au unaweza kuwasiliana na mtumishi wa Mungu Jesca Joseph kupitia kujumulisha 255 halafu 76 halafu 57 halafu 56 halafu 888. Basi mtoto wa Mungu ubarikiwe sana. Ujumbe wa leo, nafikiri kwamba jana nilikuwa naongelea na kusema kwamba matesi ya binadamu, mateso ya mwadilifu ni mengi zaidi, lakini Mungu kumuokoa kutoka mateso yote. Nilisema bila kupunguza. Tujue Mungu wetu ni mwaminifu. Ni heri unapotambua baba yako, unavyojua baba yangu ana uwezo huyu. Kila mmoja najua, au unajua wazazi wako wana uwezo wa kuweza kukusomesha. Unaweza kusema wazazi wangu hawana na uwezo wa kuweza kunisomesha. Unaweza kuijua na kutambua. Unatambuaje Mungu wetu wenye nguvu, Mungu wetu wa mbinguni, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, kama na uwezo wa kuweza kukusaidia na kuweza kukuokoa na kuweza kukutia nguvu tena? Lakini ni lazima tusimamie neno lake, na ndio maana na tudumu, tukubali kuwa na imani isiyokuwa na mtikisiko. Basi karibuni mtoto wa Mungu tena katika neno la leo, utakapoweza kutusaidia, tutakapoweza kusimamia. Inatoa katika kitabu cha Wakolosai. Wakolosai sura hiyo, sura ya 2, ninasoma mstari wa 6 hadi wa 7. Nami ninasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Kichwa cha neno kinasema maisha kamili katika Kristo. Manadamu nyinyi mumekubali Kristo Yesu aliye Bwana, basi ishini katika muungano naye. Muwe na mizizi ndani yake, mujijenge juu yake na kuwa imara katika imani kama mulivyofundishwa, muwe na shukurani tele. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu inakuja kunisaidia na kukusaidia wewe. Neno la Mungu alikuja kwa bure, inakuja kwa kuna roho ambazo zilitamani kulisikia neno hili, na neno hili inakuja iliweza kukusaidia na kukutia nguvu na kukupa moyo tena. Tumusifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu mahali ulipo, tunasikia kwamba manadamu, maana wewe mtu, wewe ambaye mtoto wa Mungu, nasema nyinyi mlio mmekubali Kristo Yesu aliye Bwana, wewe ambaye umekubali Kristo, umekubali Kristo aliye mfalme wa wafalme, awe Bwana na Mwokozi wako, awe Bwana na Mwokozi wangu, basi tunaambiwa kwamba ishini katika muungano naye, ishini katika muungano naye. Wewe ambaye umesema nimekuchagua Kristo ukuwe Bwana na Mwokozi wangu, uongoze maisha yangu, ishini katika muungano naye. Tutaishije katika muungano? Tutaishije katika muungano naye? Maana yake kuishi katika muungano na Kristo, au neno lingine kutembea na Kristo, ni lazima tukubali kuacha uovu, kuacha dhambi. Hautaishi katika muungano na Kristo ungali muongo, ungali msekenyaji, ungali na jarusi, ungali mwenye ubaguzi, ubaguzi wa kabila, ubaguzi wa mkoa, ubaguzi wa nchi. Haitawezekana, haitawezekana, haitawezekana. Tumsifu Yesu Kristo. Kila mara ninaukumbusha, Kristo alikuja duniani tupate uhai wa milele. Yeye alikufa msalabani, sio kwa ajili ya watajiri, sio kwa ajili ya maskini, sio kwa ajili ya weusi, sio kwa ajili ya weupe, sio kwa ajili ya wafupi, sio kwa ajili ya wembamba, sio kwa ajili ya wanene au walemavu, lakini kwa ajili ya kila anayoitwa mtu. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa, mtoto wa Mungu. Mahali ulipo, ni muhimu kuelewa kwamba huyu Kristo aliyotuonesha upendo, nasi maisha yetu asimamie kwenye upendo wa Kristo. Tumusifu Yesu Kristo. Maana yake siku zilizopita nilisema tukipendana, hakikuwepo upendo kamili ambaye ni yule upendo tunautoa kwa Kristo, lazima tukuwe na amani. Kinachosababisha ulimwenguni kuwa na changamoto, upendo umefifia, hakuna upendo tena. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana mnaona hata ndoa hazidumu tena, ndoa leo hazidumu katika ulimwenguni, kwa sababu upendo umefifia, upendo haupo tena. Unaompenda na kusaliti, uliokuwa unamtegemea anakuaibisha. Tumusifu Yesu Kristo. Tuangalie. Na ndio maana leo tunaambiwa kama wewe unahitaji ambao umekubali Kristo, wewe ambao umemchagua Kristo, wewe ambao unasema kama nimekuchagua Kristo, nimekuchagua, nimejua kama wewe ndio tegemeo langu, lazima uishi kwa muungano naye. Ni lazima uishi matenda mpendezaye. Tujitenge na uovu wote na dhambi yoyote, maneno ya usekenyaji, tuondoe jarusi, tuondoe kiburi, ondoa hasira, kwa kuwa mwenye hasira aweza katimiza matakwa ya Mwenyezi Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Angalia upendo ndani ya watumishi wa Mungu umefifia. Ni kelele, matatizo, shida, changamoto. Ni kwa nini? Vinatoka wapi? Ibilisi anakuja utenganisha, anakuja utenganisha. Lakini ndiyo maana wewe mtoto wa Mungu, habari njema ninayokuletea wewe, wewe ambaye umesema kama nimekuchagua, nimeuchagua Kristo, umesema maisha yangu nimemwachia Kristo atawale, ishini ndani ya muungano naye. Kubali kuogopa dhambi, kubali kuwa adui ya dhambi, kubali kuishi kumupinga Ibilisi na kujiweka chini ya mikono ya Mwenyezi Mungu, kwa kuwa wewe peke yako utaweza, na itakiwe wewe ufanye wewe peke yako. Tumepewa Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu anatusaidia katika udhaifu wetu. Warumi 8:26. Yesu mwenyewe anatuombea.
Lakini tukikubali tu, tukikubali, tukubali tu, usikubali kurudia mahali ulipotoka, lakini tuishini na Kristo tukiwa pamoja naye. Yeye anasema basi ishini katika muungano naye. Haiwezekani kuungana tungali waongo, tungali washarati, tungali wazinzi, tungali na majivuno. Haitawezekana. Kristo, igeni mfano wa Kristo. Yeye alikuwa ni kama Mungu, lakini haupenda kujilinganisha na Mungu. Tukisoma katika Wafilipi 2 kwanza mstari wa 5, alijinyenyekesha akajifananisha kama binadamu na akafika hata kutia kifo msalabani. Haleluya, mtoto wa Mungu. Na ndio maana tujitenga na uovu. Haiwezekani. Tutaishije muungano na Kristo tungali tunaishi katika hali ya uzinzi, ya uongo, ya urefu, uvutaji wa banki? Tutakuwa ni waongo, tutakuwa ni waongo. Maana kama na maandiko katika kitabu cha nabii Isaya 59 aya kwanza hadi ya pili, anaposema kwamba msifikiri kama mkono wangu ni mfupi au masikio yangu ni viziwi, ili nisiweze kutenda, nisiweze kuwaokoa, lakini uovu wenu ndiyo unasababisha nijitenge nanyi, ndiyo unasababisha nijifiche, nisiwatazame. Haiwezekane tuungane na Kristo tungali tunaishi katika hali ya kiduniani, ya kidunia, tungali tunapenda ulimwenguni, tungali tunaishi katika hali ya tamaa, tungali tunaishi katika hali ya wizi, hali ya majivuno, ya kiburi. Haiwezekani, itakuwa ni uongo. Haiwezekani tuungane na Kristo na tena tungali tunatumia mabwana mawili, tungali tunapenda mabwana mawili. Inawezekana bwana mwingine unaopenda ni fedha, umemgeuza kuwa Mungu wako, imesababisha kamwacha Mungu. Inawezekana bwana mwingine ni mizizi, au umetengeneza tumungu tumyungu, unapiga simu kutoka mataifa mbalimbali, unauliza ule mganga wa kienyeji anaweza kunisaidia, anaweza kunisaidia. Lakini leo ninakwambia ole, ninakwambia habari ya Yesu kwa wale ambao wanaamini kama Kristo ndiyo Bwana na Mwokozi. Hakuna mwokozi mwingine atakapopatikana ambaye atakapoweza kuokoa. Lakini leo nakuita wewe tena unaotaja kuungana naye, kubali kuacha kuvua ule moyo wa utu wa thamani, ukubali kuvaa Kristo ambaye ndio mpatanishi, ndio mpatanishi wa sisi na Mungu, ambaye ndio mkombozi, ambaye ndiye ana uhai wa milele, ambaye ndiyo anayo uhai wetu, ambaye ndiyo ana siku zetu za kuishi, muda wetu uko mikononi mwake. Tumusifu Yesu Kristo. Basi wewe mwanadamu ambaye umekubali kupatana kumfuata Kristo, ondoa yale ambayo yalikuwa na kuzuia. Leo naamini neno la leo na kujenga tena. Tusikuwe waongo au tusidanganyane. Ndugu zangu wa dada na wakaka, haiwezekani kusema tunampenda Mungu tungali tunavalia mahirizi ndani ya nguo zetu, tungali tunategemea mizizi, tungali tunaenda kwa waganga wa kienyeji watusaidie. Tumeona kama tuna msaada mwingine, lakini wewe ambao umeshirikiana na Kristo, msaada wetu utatoka sehemu nyingine. Msaada wetu unatoka kwa Mungu aliyoziumba mbingu na dunia, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Yeye ana uwezo wa kukusaidia. Haijalishi unapita katika changamoto namna gani, lakini mtegemee, mtegemee. Mtumishi wa Mungu ndiye alisema katika neno lake, akasema mtumishi wa Mungu Jesca Joseph, sitanyamaza kimya hadi nikupatie haki yako. Mungu atanyamaza kimya kwa wale wanaomtegemea. Heri kizazi kilichomtegemea Mwenyezi Mungu. Heri nyumba ambaye Mungu ndio Bwana wao, ndio msaada wao, ndio waliotegemea. Tumusifu Yesu Kristo. Simama imara. Kubali tuna Mungu mbinguni, ndugu yangu. Kama singekuwa hivyo, mimi singekuwa hapa nikwambia habari njema. Tuna Mungu mwenye nguvu. Mungu wetu anaishi.
Mungu wetu yupo usiku na mchana, lakini anahitaji mioyo yetu na anaitazama na ipeleleza. Roho wa Mungu anachunguza nia zetu. Tumusifu Yesu Kristo. Tazama, kila mara ninasema siku kwa siku, angalia mawasiliano yangu na Mwenyezi Mungu yakoje, mawasiliano yangu na jirani yangu yakoje, na utapewa jibu. Tumusifu Yesu Kristo. Na mstari wa 7 nasema muwe na mizizi ndani yake, mujijenge juu yake na kuwa imara katika imani kama mulivyofundishwa. Tunaitiwa kuwa na mizizi ndani yake. Tuwe na mizizi, sema mizizi. Leo mti usipokuwa na mizizi uweze kusimama. Usiyechimbikiza kwenye mizizi ndani, haiwezekani mtu simama usipokuwa na mizizi. Lakini tukuwe na mizizi ndani ya Kristo. Imani yetu ikuwe ndani ya Kristo. Tukuwe na imani simamie ndani ya mizizi, mzizi wa ukweli, msingi wa ukweli. Tujijenge ndani ya msingi ambaye ni Kristo. Ndipo hatakapokuja mitikisiko, hatakapokuja upepo, hatakapokuja majaribio, tutakumbuka ile neno Yesu alisema, ni kweli duniani mtapata majaribu, majaribu hataacha kuja, changamoto zitaendelea kuja, lakini jipe moyo. Yohani 16 mstari wa 33. Jipe moyo, nimeshinda ulimwengu. Ameyashinda magumu hayo. Inawezekana unaiona hiyo ni magumu, unaona magugu iko mbele zako, unaona milima imesimama mbele yako, lakini unaona bahari ziko mbele yako, lakini jipe moyo, jipe moyo, Yesu ameshinda yote. Kama unakubali, kama umemfanya kuwa Bwana na Mwokozi, imani yako umejiweka kama kwenye msingi, na ndio maana amesema jijenge juu yake na kuwa na imara katika imani. Muwe na mizizi ndani yake, muwe na mizizi. Ninaitiwa kuwa na mizizi ndani yake, uwe na mizizi ndani yake, jijenge juu yake, na ndipo tampinga yule mwovu shetani katika majaribio, katika huduma yako, katika kazi yako, kusimamia haki, kulinda wengine, kulinda taifa. Ukuwe na mizizi ndani ya Kristo, ukuwe askari wa Bwana, ukuwe askari unaompendeza Mwenyezi Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio imani yake itaendelea kukua, na ndio itaendelea kuona uso wa Bwana, na ndio itaendelea kuona fadhili za Mwenyezi Mungu. Hiyo sauti inayokuonesha haitawezekana. Kuna ambao katika muda nasi unakuwa na woga na hofu katika mambo iko ndani yako, katika mambo iko mbele zako, inaonekana itawezekana. Kila mara ninasema, wewe binti, miaka yake imepita, unaona kama ni mlima uko mbele zako, hauwezi mlima ukaanguka, hauwezi ukaolewa ukapata mchumba, hauwezi ukaoa, hauna uwezo, wewe ni mtasa, unaona kwamba hapana, iwezekane. Na ukiamini hilo kama iwezekana, iwezi kawezekana. Kama wewe ni mwanafunzi, wewe unakona katika mitihani, wewe unakaribia mitihani, uweke mzizi imani ndani ya Kristo, jijenge ndani ya Kristo, ukijua sio wewe unatumika, lakini Kristo ndiye anakuwezesha. Wewe peke yako hauwezi, mimi peke yangu siwezi, lakini ninahitaji msaada wa Mungu. Na Mungu wetu harare, Mungu wetu anatumika usiku na mchana kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe, mtoto wa Mungu. Haleluya. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana hii ni habari njema. Inua imani yako. Ninatamani imani yako inuke leo. Ninatamani imani yako inuke. Mara ambapo umekata tamaa, mara ambapo kuna unaiwezekani. Magonjwa hayuko nayo. Wewe unayakabidhi ukubwa zaidi. Unayakabidhi, unayajengea mlima mkubwa zaidi. Unayajengea mlima mkubwa zaidi. Lakini kwa Yesu ni madogo. Leo ninakwambia kwa Yesu ni madogo.
Imani tu ndiyo inatakiwa. Kubali kama kwa Yesu ni madogo. Hayo mulimo unayouona, hizo shida uko nazo, changamoto ya ndoa, changamoto ya familia yako, ya watoto wako, unaona kama ni mzigo, unaona dunia yote imeangukia juu yako, unaona ni mulima ambao unautazama mkubwa zaidi. Lakini leo ninakwambia hayo, ninakuletea habari njema. Hayo ni madogo kwa Kristo. Kama umeweka imani yako, umejijenga juu ya Kristo, mwana wa kondo, mwana wa Mungu, mfalme wa wafalme, hayo ni madogo. Yeye anapasua njia asipokuwa na njia. Anapasua njia katikati ya mabahari. Anapasua njia mahali ambapo kuna milima, hakuna njia. Yeye ndiyo mtetezi. Kubali kuwe msaada wako. Kubali kusema leo, ubadilishe mawazo yako na kusema sina msaada mwingine, sina mwingine wa kumtegemea. Sikutegemea mizizi, sikutegemea waganga wa kienyeji, sikutegemea tumnyungu, sikutegemea binadamu yoyote, lakini nimekutegemea wewe Jehova Jireh, nimekutegemea wewe Mungu. Haleluya. Mimi nilisema usinitegemee. Mimi ni mpaza sauti, nina huduma, na huduma ikimalizika nitajirudilia kwa yule aliyonituma. Lakini ninakwambia habari njema, ninakwambia habari njema, ili uweze kuweka msimamo, uweke mizizi ndani ya Kristo, ujijenge ndani ya Kristo. Mimi nitaondoka, lakini neno la Bwana itaondoka. Hili neno nakwambia, habari njema ninakwambia, haitaishi. Na hata mimi sitakuwepo, lakini itabakia ndani yako. Na ukisikia na kuitii na kuitekeleza, itakusaidia katika maisha yako. Itakusaidia. Utasema alipita mtumishi wa Mungu alisema hivi. Jijenge. Jijenge ndani ya Kristo. Leo ninakwambia jijenge. Imani yako baba ninahitaji inuke. Imani yako mtumishi wa Mungu ninahitaji inuke. Katika changamoto unazokutana nazo, hiyo ya sauti ya shetani ukaipinge. Anayotaka kuonesha kwamba iwezekane, inawezekana. Utaendelea kusonga mbele. Endelea na huduma ya Bwana bila kufa moyo. Endelea kuomba, endelea kusimama, endelea kujitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana, endelea kujiachilia, endelea kuunga mkono kanisa, endelea kuhudhuria maibada, endelea kuunga mkono watumishi wa Mungu bila kulegea, na baraka za Mwenyezi Mungu utazidi kuziona. Mungu azidi kuwa pamoja na wewe. Ninaomba imani yako leo ikainuke tena, ikainuke, muwe na shukurani tele. Na kila mara ninasema, ninakukumbusha Wathesalonike sura ya 5 mstari wa 16 hadi wa 18. Furaheni daima, furaheni daima, saleni kila mara, na tuwe na shukurani kwa kila hali. Ndipo utajijenga ndani ya Kristo, ndipo utakuwa umeweka msingi, umejiweka mizizi ndani yake, ndani ya Kristo, mizizi ya imani, mizizi ya kuamini, mizizi ya kumtegemea, mizizi ya kumtumaini, na katika changamoto zote. Ubarikiwe mtoto wa Mungu. Nami na haya machache, barikiwe na Mwenyezi Mungu azidi kujenga. Ee Roho Mtakatifu wa Mungu, Roho wenye nguvu na mamlaka, wewe mwalimu, ninakusihi katika muda na saa hii ukaendelee kuwafundisha watoto wako, watakaposikia ujumbe huu uweze kuwasaidia waelewe, na ujumbe huu ukakae ndani yao na ukazale matunda ya kudumu. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu ninaomba na kuamini, amina. Basi mtoto wa Mungu, tunafikia kipengele kingine ambacho ni kipengele kizuri, kipengele cha kuinua tena mahitaji ya Bwana. Mahitaji yetu tunainua mbele za Mwenyezi Mungu, mbele za Bwana. Tumesha sema yetu na mtumaini, hatutumaini mwingine. Yeye ndio msaada wetu, hatuna msaada mwingine. Wewe ambaye unasema sina msaada mwingine, basi tuende kuomba. Wewe unaona milima yako ni mikubwa, huyo mlima ambao unaona ni mkubwa, hiyo milima unaona iko mbele zako, lakini leo kubali kuikabidhi Yesu. Unakubali kumpa Kristo mwana wa Mungu akusaidie, Unahitaji msaada kutoka kwake. Basi weka mkono juu mahali panapoumia, mwekee mgonjwa huyo. We unaendelea kufanyiziwa operation, unafanyiziwa upasuaji, we unaitwa kahaba, weka mikono yako juu ya tumbo lako. We ulio na vidonda vya tumbo pia, we ulio na vidonda vya kisukari amekwambia viweza vikapona, inua mkono juu, shika mguu wako, shika mahali pale umevimba, shika shingo lako, rubavuni mwako, kichwa chako, shingo lako, vidole vya miguu mahali ambapo imevimba, chini ya mguu wako. Tegemee Yesu. Shika pete ya ndoa yako, shika chete chako. Unahitaji kazi, unahitaji amani. Omba, omba, omba kwa ajili unao waongozi na wasimamia. Omba, omba kwa ajili ya taifa, omba kwa ajili ya viongozi. Tunaenda kuomba, tumusihi mara ambapo yeye ambaye anapasua njia asipokuwa na njia, tukiamini yeye ni mwaminifu, hatuna msaada mwingine. Tunaitegemea damu ya mwana wa kondoo, sio damu ya mnyama. Ndugu yangu, nikwambie baba, kijana, binti, sio damu ya mbuzi au ya ng'ombe, ya nguruwe, ya kuku. Ninaitangaza damu ya Yesu, damu ya Yesu. Tunaenda kuomba.
Kusafisha dhambi,
Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, niko mahali hapa tena ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
damu
Niwalete watoto wako toa mataifa yako ambao wamesikia neno hili, iweze kuwaponya na kuwasaidia. Bwana, wanahitaji kuweka imani ndani yako, kujijenga juu yako, wawezeshe wanaokuomba na kusema uwape imani tena, waongeze imani Bwana, wakaweza kupokea kupitia jina lako Bwana Yesu. Wapake mafuta mabichi tena. Asante Bwana Yesu. Kubali ni walete wagonjwa katika muda na saa hii wanaohangaika na kuteswa na magonjwa. O Bwana, tena niwalete muda na saa hii wameshika mikono mahali pale naumia. Wengi hawatikisiki, wengi wamewekewa mikono, wengi wameweka mkono wake ruavoni, wengine ameweka kwenye mguu wake, kwenye tumbo lake, na wengine walio na matatizo mbalimbali. Lakini ni kwanza kukabidhi walioweka mikono yao. Ninagusie Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ukabadilishe mikono walioweka, ukakwe mkono wako Bwana Yesu. Nyunyuzia damu yako Bwana kwa ajili ya milima ya magonjwa, magonjwa sugu ambao walikuwa wameona kama imekwisha. Yesu, wewe niwe unapuliza pumzi ndani ya binadamu. Haijaisha mafua amefunga na funguliwa, haijaisha muda na saa haiko katika koma. Yesu, wewe unaweza. Yesu, ni jambo gani isipowezekana mbele zako? Na ndio maana ninakuita Bwana Yesu, ukatembele watoto wao katika muda huyu, usiku huyu, mchana huyu, jioni ya masika la mata trikata sakromokotika, kuta zikaanguke, milima ikaanguke, ondoa mlima wa magonjwa, kansa ikatoweke, kimya ukatoweke, ukimya ukakimbie, magonjwa ya vivimbe, magonjwa ya tumboni anatoweka katika jina la Yesu, anatoweka katika jina la Yesu, anatoweka katika muda na saa hii, anatoweka. Karamasi karamata toromokotoko rimakasaka rimakata taramato trikata, kuta zinaanguka, tumbo zinaachilia, tumbo zinaachilia. Kuna uponyaji ndani ya tumbo, kuna uponyaji ndani ya tumbo. Risakorokosika rimakata, vidonda vinakauka, estoma zinapona, tita tromokotika ramakata. Endelea kuomba mtoto wa Mungu mahali ulipo. Endelea kuomba yoyote ulio na hali ya magonjwa ndani ya tumbo, tumbo ambayo imevimba, tumbo ambayo imevimba inawasha moto, inatowea kwa jina la Yesu, inaachilia kwa jina la Yesu. Ninatangaza uhai muda na saa hii kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Asante Bwana Yesu. Asante kwa wale ambao wameponywa waliokuwa na shida na matatizo ndani ya tumbo zao. Gusa miguu ya watoto wako, gusa ruavoni, Gusa shingo hilo, mafua hayo Bwana, gusa waliokuleta magonjwa mbalimbali, wanaoteseka na ushirikina, magonjwa yanatoweka, anakimbia kwa damu yako Yesu, damu ya mtakatifu wa watakatifu. Ni damu yako Yesu ninayoiita, ni damu isiyokuwa na dosari, ni damu yake iliyotukomboa. Ende kuteketeza magonjwa muda na sahihi. Magonjwa yanateketea, magonjwa yanateketea, mishipa inaungana, mifupa inaungana, presha inatulia, kisukari kinatoweka, vidonda vya magisukari vikatoweke muda na saa hii. Ukavikaushe Bwana Yesu, ukaunganishe mishipa, ukaunganishe vidonda hivyo. Pasikoromokata rimakasikoromokotiki ramakasikoromokota ramakata rikatondo rikasiko. Mungu wenye nguvu na mamlaka, asante Bwana Yesu, asante kwa wale ambao unaendelea kuwaponya. Kuna uponyaji katika muda na saa hii, kuna uponyaji aliyoweka mkono wake ndani ya ruavuni mwake ambapo alikuwa hanawasha muda na saa hii. Bapasika ramakata toromokotaka warubabuni watapokea uponyaji risakoromokotaka rikata. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kuna ambaye ameshika chini, ameshika ziwa lake kwa ajili ya kansa muda na saa hii, na umeungana katika muda na saa na maombi haya. Bwana, wewe uliyosema kwamba hakuna lisipowezekana mbele zako, hakuna neno lililo ngumu kwako Jehova Jire. Angalia mama anaolia kwa ajili ya kansa ndani ya ziwa lake. Bwana, ninakusihi katika muda na saa hii, mama huyo, dada huyo aliyosumbuliwa na kansa ya ziwani, muda na saa hii naachilia damu yako Bwana. Wewe ambao umewatata morosi maramakasi ramata toromoko takarikata, ukatengeneza Jehova, ukamutara masikoromokotiki, ikatoweke, ikatoweke, ikaachilia mwili wake, ikatoweke, shetani akaibike, shetani akaibike, na utukufu kurudilia Mungu wetu. Asante Mungu wenye nguvu na mamlaka. Aliona kansa ndani ya kichwa chake, ndani ya utumbutumbu, ukateketeze ndani ya kizazi Jehova. Ninaachilia damu yako, ninaachilia damu yako Yesu Mesia. Ni damu yako pekee inayoponya, ambaye inaponya roho na mwili, na ikaponya roho na mwili katika muda na saa hii juu ya watoto wako wa kiume na kike, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ewe mtakatifu wa watakatifu, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Adonai Jehova Jire. Asante Yesu kwa wale unaenda kufungwa kati ya vifungo, watembelee Jehova, wanaozidi kulilia kati ya muda na saa hii, wanaleta milima yao ya ndoa, ambapo ndoa zina shida, wanalia. Angalia kwa ajili ya baba ya mama huyo, analia usiku na mchana, analia kwa ajili ya watoto wake. Angalia Bwana Yesu, kawarudishia amani. Tunaleta watoto wako walio na hofu na woga, wanaosumbuliwa usiku na ndoto za ajabu. Bwana Yesu, wanaoshituka kwa ajili ya ule mwovu shetani, ninatowesha kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Ninaachilia damu ya Yesu juu ya mtoto huyo, ninaachilia damu ya Yesu juu ya binti huyo, kijana huyo, watoto hao wachanga, ninaachilia damu ya Yesu Kristo Nazareti. Shetani akaachilie kabisa, shetani asiwazuru tena usiku wa leo. Jehova, ninakuomba katika muda na saa hii, roho ya hofu, roho ya woga, roho ya kuona mambo ya ajabu ajabu, na itowesha kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu kwa wale wote walikuwa nasumbuliwa na ndoto. Bwana, ninafunga na kuteketeza kwa jina lako Bwana Yesu. Tawala nahitaji kazi, tawala wanaosafiri, wanaandaa safari zao Bwana, wanasema bila kuwa nawe usiende, wasitoke mahala wanapotoka. Waongoze Bwana Yesu, ondoa mipango ya shetani aliyoandaa Shetani akasikia muda na saa hii, mauti aliyokuwa ameandaa juu yao, ajali alikuwa ameziandaa juu yao, na zitengwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninanyunyuzia damu ya Yesu, ninanyunyuzia damu iliyodondoka msalabani, katika barabarani wanapopita, katika vyombo wanavyotembea navyo, katika atakapoongoza Bwana, atakapotembeza Bwana, asitembeze lakini ukatembeze Jehova, ukuwe dereva, ukuwe pilote, ukuwe ambao natembeza ni wewe peke yako Bwana Yesu. Asante mfalme wa wafalme. Na wakabisa watoto wako nahitaji msaada, msaada wa masomo. Angalia na ijiandaa kufanya mitihani Jehova. Ameona kama wewe ndio msaada mkuu, usimwachilie Jehova kamwe. Nani aliyokutawaza? Nani aliyokutegemea akaaibika? Nani aliyosema nitawale Bwana ukaacha kumtawala? Tawala kijana wako, tawala mtoto wako, muwezeshe Bwana, muongezea elimu na akili, musaidie katika mitihani yake. Wewe unaiona mitihani kabla ijaandaliwa. Bwana anapofunga vitabu vyake, madaftari na kusoma, ukamwezeshe, umupe kuelewa kwa uwezo na mamlaka yako Bwana Yesu. Asante Jehova, asante kwa watoto wako. Wafariji walio katika muda na saa katika vilio, waliokosa ndugu zao, ukawatia wewe ndio mfariji wa ukweli Jehova, ukazidi kuwatia nguvu na kuwapa moyo. Asante Mungu wetu wenye nguvu na mamlaka. Tunaleta wafalme wa viongozi wanaoongoza wanaosimamia wengine. Bwana, tunaomba ukawape hekima yako, sio hekima ya kilimwengu, uwape hekima ili wasimamie wengine kwa haki. Viongozi wa mataifa Jehova, tunawaweka chini ya miguu yako Bwana Yesu, wasichukue maamuzi ya akili zao, lakini waweze kushirikishwa na Roho wako. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa wafalme, asante Jehova. Basi utukufu na heshima ni vyako. Wanahitaji uchumi, wanahitaji kazi, wote naachia mikononi mwako. Wanahitaji kuolewa, wanahitaji wachumba. Bwana, naachia mikononi mwako, wasaidie na watawale. Mchumba mwema, mwanamke mwema natoa kwako, na mwanamume mwema tena natoa kwako. Uwasaidie watoto wako, vijana wako, waongoze kama vile utakavyo, e Mwenyezi Mungu. Ninajua wewe ni mwaminifu, tegemeo letu ni wewe, na yale yote sijayataja na yafahamu na yajua, ukatimize na kutufalie zaidi ya yale tuliyoyaomba. Asante Mungu, ninajua wewe ni mwaminifu, utukufu na heshima ni vyako hata daima. Nami niko chini ya miguu yako, nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo. Basi naamini Mungu ni mwaminifu, na tena Mungu anakupenda, na tena na mimi ninakupenda. Basi mtoto wa Mungu mahali ulipo, mimi na wewe tusisahau, tuende kujikumbusha kujijengea nyumba mbinguni siku kwa siku. Tukumbuke hapa sisi ni wageni, na ndipo tutaogopa dhambi. Hapa si hatuna maeneo ya ukaa daima, hatuna maeneo ya kudumu, lakini maeneo yetu ni mbinguni. Basi jaribu kutenda mema na kujijengea nyumba mbinguni. Nikutakie kila heri, uwe na wakati mwema. Mwenyezi Mungu akipenda, tutazidi siku ya kesho. Kwa heri, mtoto wa Mungu. Amina.